Jaza safu, jaza safu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله sasa hapa tuliopo ni Masjidul Haddad Dabaso. Lengo na shabaha ni kusherekea hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusherekea mwaka wetu wa Kiislamu ambayo tuko katika mwezi wa Muharram mwaka 1447. Inshallah tumuomba Mungu ajalie ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa khairi, mwaka yenye manufaa inshallah kwetu sisi, na tutoe katika hali tulionayo ya maasi, ya taksir, ya tafrit, atupeleke katika hali ya kuwa na ibada inshallah. Sasa inshallah kalada tutaanza tutiliwe Fatiha kwanza, kisha ndio tupate kasida moja milango miwili kalada tunavyofanya siku zote, kisha tutaendelea na maudhui yetu ya leo, ikiwa maudhui ya kwanza ni kueleza Islamu Sayyidina Hamza, Sayyidina Umar, usilimu kwa Sayyidina Umar na Sayyidina Hamza radhiallahu anhuma, na maudhui ya pili ikiwa ni kueleza alhijratu au alhijratu thaniyatu ila alhabasha, hijra ya pili kuelekea Habasha inshallah. Lakini kwanza tupate Fatiha inshallah. Ustadh Aziz.
ولا حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
رحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بهجرة المختار سرنا من الأمم، من قبلها كنا في رقدة العدم. بهجرة المختار سرنا من الأمم، من قبلها كنا في رقدة العدم. الله أعطانا عزا وأعلانا، الله أعطانا عزا وأعلانا، شكرا لمولانا يا ذا الجود والكرم.
هجرة المختار سرنا من الأمم، من قبلها كنا في رقدة العدم. بهجرة المختار سرنا من الأمم، من قبلها كنا في رقدة العدم.
Alipogura Muniri Maka kwenda Munawari, walihozi kula khairi. Umma watumwa Bashiri alipogura Muniri Maka kwenda Munawari, walihozi kula khairi. Umma watumwa Bashiri, ibada walikithiri, tena wazi bila siri. Ibada walikithiri, tena wazi bila siri. Shukran li Maulana ya dhal judi wal karami.
بهجرة المختار صرنا من الأمم، قبلها كنا في رقدة العدم. بهجرة المختار صرنا من الأمم، من قبلها كنا في رقدة العدم. الله أعطانا عزا وأعلانا، الله أعطانا عزا وأعلانا. شكرا لمولانا يا ذا الجود والكرم.
Maqurashi walitaka kwa mtume msifika, mabaya kwake kufika, kwa zitimbi kuziweka. Maqurashi walitaka kwa mtume msifika, mabaya kwake kufika, kwa zitimbi kuziweka. Mola akawafinika kwa usingizi hakika, Mola akawafinika kwa usingizi hakika. Shukran li Maulana ya dhal judi wal karami.
بهجرة المختار صرنا من الأمم، من قبلها كنا في رقدة العدم. بهجرة المختار صرنا من الأمم، منها كنا في رقدة العدم. الله أعطانا عزا وأعلانا، الله أعطانا عزا وأعلانا. شكرا لمولانا يا ذا الجود والكرم.
Na mtume akatoka bila ya kubabaika, na lao angalitaka kuwaua bila shaka. Na mtume akatoka bila ya kubabaika, na lao angalitaka kuwaua bila shaka. Chini angaliwaweka mshirikina wa Maka, chini angaliwaweka mshirikina wa Maka. Shukran li Maulana ya dhal judi wal karami.
بهجرة المختار صرنا من الأمم، من قبلها كنا في رقدة العدم. بهجرة المختار صرنا من الأمم، من قبلها كنا في رقدة العدم. الله أعطانا عزا وآلانا، الله أعطانا عزا وآلانا. شكرا لمولانا
Madina alipokewa habibu wetu Rasuli, na kasida kutolewa na tari akapigiwa. Madina alipokewa habibu wetu Rasuli, na kasida kutolewa na tari akapigiwa. Furaha kote zikawa kwa kufika msifiwa, furaha kote zikawa kwa kufika msifiwa. Shukran li Maulana ya dhal judi wal karami.
في هجرة المختار صرنا من الأمم، قبلها كنا في رقدة العدم. في هجرة المختار صرنا من الأمم، قبلها كنا في رقدة العدم. الله أعطانا عزا وآلانا، الله أعطانا عزا وآلانا، شكرا لمولانا يا ذا الجود.
Twakuomba ya jalia umsali nabia na ali zake pamoja na sahaba wake pia, twakuomba ya jalia umsali nabia na ali zake pamoja na sahaba wake pia, hasa walomtetea muhajiri ansaria, hasa walomtetea muhajiri ansaria. Shukran li Maulana ya dhal judi wal karami.
في هجرة المختار صرنا من الأمم، قبلها كنا في رقدة العدم. في هجرة المختار صرنا من الأمم، قبلها كنا في رقدة العدم. الله أعطانا عزا وآلانا، الله أعطانا عزا وآلانا، شكرا لمولى يا ذا الجود.
شرف اللهم روحه العظيم بأشرف صلاة وأتم تسليم. فأمر صلى الله عليه وسلم أصحابه بأول الهجرة إلى البلاد الحبشية، فهاجروا إليها فرارا من الشرك ودجاه. ثم من الله على أهل المدينة بالهداية الإسلامية، فدعاهم بالهجرة إلى المدينة، فتبع كل دعواه. وبقي هو في مكة لم يهاجر من الرحاب الحرمية، منتظرا عسى أن يأذن له بتلك الهجرة مولاه.
تآمر قريش في دار الندوة بمؤامرة سرية، فأوحى الله إليه بجميع ما فعلوه ونجاه. وبين ذلك في آياته القرآنية. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكر الله. وبات المشركون على باب النبي في الليلة الاغتيالية. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا بن أبي طالب رضيع ضر مكارمه وصفاه. فنام على سريره بنفس سامحة سخية، مفديا بنفسه رسول الله وارثه وأخاه. فخرج صلى الله عليه وسلم وهم في غيبوبة نومية، فنثر عليهم التراب ودعا عليهم مولاه. وذهب إلى أبي بكر صديقه في الأمور المخفية والعلانية، وكان واقفا بالباب ينتظره سحرا فتلقاه. ومشيا إلى غار ثور فاختفيا من كل عين طاغية غوية، ليخرجا قاصدين إلى يثرب وحماه. فلما أصبح الكفار لم يروه فالتمسوه بكل فجوة دانية وقصية، حتى انتهوا إلى الغار، فأعمى الله بصر كل من عاداه. شرف اللهم روحه العظيم بأشرف الصلاة وأتم تسليم. اللهم
شرف اللهم روحه العظيم بأشرف صلاة وأتم تسليم. وكان أهل المدينة قد سمعوا بأخباره المروية، فخرجوا كل يوم ينتظرون مجيئه ولقياه. وفي يوم رجعوا من الثنية من شدة حرارتها الشمسية، إذ أطل يهودي من بيته وأعلاه. فرآهما كأنهما شمس وبدر في كبد السماء الزاهية. وقال بصوت عالي: يا بني قيلة، هذا جدكم، هذا جدكم. فأجابه كل من القوم ولباه. وأسرعوا إلى أسلحتهم إشعارا بهمتهم العلية. فجاءوا وقد أخذهم الفرح منتهى. ورأوا ذاته الشريفة الطاهرة الزكية، وعليه حلة الصدق وسيمة الكرم وعلاه. النور الساطع والبدر اللامع في الليالي البهية، والسراج المنير المنتشر ضوءه وهداه. وسكروا لما قابلوا نوره من نفسه الشريفة الطاهرة القدسية، وقالوا بلسان الحال: هلم وانزل في أرواحنا واحتكم بما تحب وتهوى. وغصت الطرق وزوحمت الراحلة وزادت النشوة الإيمانية، ولم يبق رجل ولا امرأة إلا خرج من بيته وراء. وخرجت الجواري بالدفوف ونغماتهن الشجية، يقولن: طلع البدر علينا وهو البدر وأزيد في معناه.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داع. طلع
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت بالإسلام دينا بعد دين الانقطاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار، وجبرت الكسر منا بعد طول الانصداد.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
وجمعت فينا بعد تفريق اجتماع، ولبسنا ثوب عز بعد تلفيق الرقاب.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
وخلعنا ثوب ذل وخيال ونزاع، أقبل السعد علينا مشرقا كل البقاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
واستنار الكون يزهو وهداه في ارتفاع، أنتم في خير أرض مكة خير البقاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أنتم في خير أرض مكة خير البقاع، بلدة الله تعالى والنبي الهادي المطاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
صل يا ربي عليه ما سعى لله سعى، وعلى آله وصحبه بل وأتباع اتباع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ودعا لله داع. طلب كل من أهل المدينة أن ينزل في داره المنزلية، فقال: دعوا الناقة فإنها مأمورة، فرضوا بما قاله وأتاه. فتبعوها فسارت إلى دار أبي أيوب خاله من قبيلة النجارية، وبركت على بابه فأسرح وحط رحلها وتلقى شرف الله مروه العظيم وأجر بصلاة وأتم تسليم. الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwani yeye ndiye amekuwa ni chanzo na asbabu ya mimi na wewe kukusanyika katika pahala patukufu kama hapa. Ama ahbabana fillah, maudhu yangu ni kuhusu Islamu Sayyidina Hamzata wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma, ni kuhusu kuslimu kwa mashujaa wawili ambao kwamba wamepatikana katika mgongo wa ardhi kama huu, ambao kwamba ni Sayyiduna Hamza na Sayyiduna Umar, radhi Mwenyezi Mungu ziwaendee wao. Ama kuslimu kwa Sayyidina Hamza, ahbabana fillah, ni miongoni mwa watu na ambao kwamba wamebahatika kuingia katika Uislamu katika zama za ujahilia. Ndio wanasiaru wanatuambia ya kwamba wa khilala hadha aljawi almashhun bizulmi watughyani, na hii anga iliyosheneshwa kwa dhulma na kuvuka mipaka katika kufanya asomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aslama Hamzatu ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, aslimu Sayyidina Hamza, ameslimu Sayyidina Hamza radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Wa huwa ammu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na huyu Hamza ni miongoni mwa maami zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa akhuhu min arradhaati, na ndugu yake kutokamana na kunyonya, kwani wamenyonya kwa mama mmoja aliyejulikana kama Thuwaibatul Aslamiyya. Na vile vile katika kumwelezea Sayyidina Hamza, kana radhiyallahu anhu asanna min ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallama bisanataini, alikuwa radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee ni mwenye kumliko Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ni mwenye kumzidi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa miaka miwili, kwa kauli ambayo kwamba ni asah na kauli ambayo kwamba imependekeza zaidi. Lakin ma huwa sababu islamihi radhiyallahu anhu, lakini ni ipi sababu ya kuslimu kwake Sayyiduna Hamza radhiyallahu anhu? Wa sababu islamihi radhiyallahu anhu, na sababu ya kuslimu kwake radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna Aba Jahlin marra bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama inda Safa, ni kuwa siku moja Abu Jahal alimpitia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika sehemu iliyojulikana kama Safa. Faadhahu, basi akawa ni mwenye kumuudhi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Washatamahu, na akawa ni mwenye kumshtumu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wanala minhu ba'dha ma yakrahu, na akapata kutokamana na yeye baadhi ya mambo na ambayo kwamba ayachukia. Wa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama sakitun la yukallimuhu, na fil hali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mwenye kunyamaza, hamneneshi Abu Jahal, hamregeshei Abu Jahal kwa yale ambayo kwamba alikuwa akimfanyia. Na hii inatujulisha kweli kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ahsana nnasi khalqan wa khuluqa, ni kweli Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mzuri zaidi wa watu kimaumbile na kitabia. Thumma sarafa Abu Jahl ila nadin min Quraish inda al-Ka'bati fajalasa minhum, basi baada ya kuwa Abu Jahal amemfanyia vitimbi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akawa ni mwenye kumwacha na kuelekea mpaka kwenye baraza la Makuraish lililokuwa katika Al-Kaaba, na akawa ni mwenye kukaa pamoja na wao. Wakanat maulatun li Abdillah bin Jad'ana, na alikuwepo mwacha shingo huru mmoja wa Abdillah kijana cha Jad'an, fi maskanin laha ala Safa, akiwa katika sehemu yake juu ya sehemu kama hii ya Safa. Tasma'u dhalik, akiyasikia yote na ambayo kwamba anafanyiwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akivisikia vitimbi vyote ambavyo kwamba alikuwa akifanyiwa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Falam yalbath an aqbala Hamzatu radhiyallahu anhu, Basi hakulimatia, manake hakuchukua muda mrefu, akawa ni mwenye kuwasili Saidina Hamza, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Mutawashihan qausahu raji'an min qanasin lahu, fil hali yeye ni mwenye kutundika upinde wake, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuregea kutoka mawindoni mwake. Sasa huyu mwacha shingo huru alipomuona Saidina Hamza akawa ni mwenye kumwendea na kumwambia, ya Aba Umarata, ewe Aba Umara, law raaita ma laqiya ibnu akhika Muhammadun anifan min Abil Hakam bin Hisham, lau ungeona yale ambayo kwamba yamemkuta kijana cha ndugu yako Muhammad hivi sasa kutoka kwa Abu Jahal. Yani maana yake mtoto wa ndugu yako amekuwa ni mwenye kufanyiwa vitimbi na Abu Jahal. Ni vitimbi gani ambavyo kwamba amefanyiwa? Akawa ni mwenye kumwelezea, wajadahu hahuna jalisan, amempata fil hali yeye ni mwenye kukaa. Faadhahu, akawa ni mwenye kumuudhi yeye. Wasabahu, na akawa ni mwenye kumtukana yeye. Wanala minhu ba'dha ma yakrahu, na akapata kutokamana yeye baadhi ya mambo na ambayo kwamba hayachukia. Wa Muhammadun sakitun la yukallimuhu, na fil hali Muhammad ni mwenye kunyamaza, hakumregeshea Abu Jahal. Sasa habari zikawa zimefikia Saidina Hamza radhiyallahu anhu, na kama tunavyojua ndugu zangu katika imani, wa damu ni nzito kuliko maji, na huyu ni ami yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa kaifa radda Hamzatu ba'da an sami'a dhalik, ni kitu gani ameregesha Saidina Hamza baada ya kuwasikia haya? Fahtamala Hamzata alghadabu, ghafla ikawa ni yenye kumbeba Saidina Hamza hasira, akawa ni mwenye kujaa hasira. Lima arada Allahu bihi min karamatihi, kwa yale ambayo kwamba ametaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kumkirimu yeye. Yani hasira na ambayo kwamba ilijaa katika kifua chake ilikuwa ndiyo mwanzo wa uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fantalaqa yas'a musammiman, akawa ni mwenye kuondoka kwa haraka hali ya kuwa hataki kusikia yoyote. Annahu idha laqiya Aba Jahlin batasha bih, lengo na shabaha hakika yake yeye pale ambapo kwamba ataenda kukutana na Abu Jahal atakuwa ni mwenye kumchukua kwa nguvu na kumlipizia kisasi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Falamma dakhala almasjida, Saidina Hamza radhiyallahu anhu alipoingia msikitini, nadhara ilayhi jalisan fil qaum, kamuona Abu Jahal ni mwenye kuketi katika qaum bila kupoteza wakati kwa ile hasira na ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Fa aqbala nahwahu hatta idha qama ala ra'sihi, akaelekea upande na ambao kwamba alikuwa amekaa Abu Jahal mpaka akasimama juu ya kichwa chake. Rafa'a alqausa, akainua ule upinde wake. Fadarabahu bihi, kisha akampiga kwa upinde kama ule, ikapelekea fasajjahu shajjatan munkaratan, akawa ni mwenye kumpasua mpasuko uliokuwa muovu, akawa ni mwenye kumjeruhi vibaya Abu Jahal. Kisha akamtolea maneno na kumwambia, atashtumu bina akhi wa ana ala dinihi, unatukana kijana cha ndugu yangu na filhali mimi niko katika dini yake. Aqulu ma yaqulu, nasema anachokisema yeye. Farudda alayya dhalika in istata'ta, basi regesha kwangu mimi hilo ikiwa wewe unaweza. Akawa ni mwenye kumtolea maneno ya kishujaa kama haya kwa kumpatia nyongo Abu Jahal kwa yale ambayo kwamba amemfanyia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa hali ilipokuwa kama hivi, qama rijalu min bani Makhzum ila Hamzata, wakasimama watu kutokamana na kola Bani Makhzum mpaka kwa Saidina Hamza, liyansuru Aba Jahlin, ili wapate kumnusuru Abu Jahal kutokamana na hasira za Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu. Lakini Abu Jahal akawa ni mwenye kuwazuia na kuambia, da'u Aba Umarata, mwacheni Aba Umara, mwacheni Hamza, fa inni wallahi qad sababtu ibna akhihi sabban qabihan, basi hakika yangu mimi wallah nimemtukana kijana cha ndugu yake matusi yaliyokuwa maovu. Abu Jahal akawa ni mwenye kukiri kwa yeye anastahiki yale ambayo kwamba amefanyiwa na Saidina Hamza kwa kumkera Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na huu ndio ukawa ni mwanzo wa kusilimu Saidina Hamza radhiyallahu anhu. Habari zikawa ni zenye kuenea kwa Saidina Hamza ameingia katika dini ya Uislamu. Walamma wasala khabaruhu ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na zilipofika habari zake kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Surra Rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alifurahishwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam biislami ammihi Hamzata radhiyallahu anhu, kwa kuslimu ammi yake Sayyiduna Hamza, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Akawa ni mwenye kufurahi kwa kuwa ammi yake amepondokea kwa dini ya batil na akawa ni mwenye kuegemea kwa haki. Na kutoka hapa wakawa ni wenye kujua Makureshi ya kwamba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam qad azza wamtanaa, hakika amepata ushindi na amepata kizuizi. Wa anna Hamzata sayamnau, na kuwa Sayyidina Hamza atakuwa ni mwenye kumzuia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atakuwa ni mwenye kumdefense salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa min huna arafna anna Hamzata, na kutoka hapa tunajua kuwa Sayyidina Hamza aslama hamiyatan, ameslimu kwa kishipa kwa ajili ya kumhami Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio wanasiaru wanatuambia ya kwamba kana islamu Hamzata radhiyallahu anhu, ilikuwa kuslimu kwa Sayyidina Hamza radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anafata rajulin, ni kishipa cha mtu, aba an yuhana ibn akhihi, amekataa kutozwa kijana cha ndugu yake, kukataa kudharauliwa kijana cha ndugu yake ambaye kwamba ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Thumma sharaha Allahu sadrahu, kisha akawa ni mwenye kukunjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kifua chake. Fastamsaka bilurwati alwuthqa, akawa ni mwenye kushikamana na kamba isiyokatika, akawa ni mwenye kuingia katika dini ya Uislamu kwa ikhlas, akaipigania dini ya Uislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'tazza bihi almuslimuna, na wakawa ni wenye kupata ushindi Uislamu kupitia Sayyidina Hamza, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Ahbabana fillah, mpaka hapa tutakoma katika kuelezea kisa cha Sayyidina Hamza, na moja kwa moja tutaelekea katika kuelezea Islamu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kuslimu kwa Sayyidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Wanasiaru wanasema vile vile ya kwamba thumma ayyada Allahu subhanahu wa ta'ala al-islam wal muslimina biislami al-Faruq Umar bin al-Khattab al-Adawi radhiyallahu anhu. Kisha akatilia nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Uislamu pamoja na Uislamu kwa kuslimu Sayyidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Wa kana rajulan ma'rufan, na alikuwa ni mtu mwenye kujulikanwa. Miongoni mwa sifa zake kabla ya kusilimu kwake Sayyidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, wa kana min ashaddi nnasi adawatan lilmuslimina, na alikuwa miongoni mwa wakali zaidi wa watu kiuadui kwa Uislamu, kwa ule uadui wake na makero yake kwa Uislamu. Hatta yaisa ba'dhu almuslimina biislamihi min islamihi, mpaka wakawa ni wenye kukata tamaa Waislamu kutokamana na kusilimu kwake, wakawa hawatarajii baadhi ya Waislamu kuwa Sayyidina Umar atakuwa ni mwenye kuingia katika dini ya Uislamu. Sasa kama Waislamu hawakuwa ni wenye kutarajia Sayyidina Umar kuingia katika dini ya Uislamu, limadha aslama Umar radhiyallahu anhu? Kwa nini alislimu Sayyidina Umar radhi Mwenyezi Mungu zimwendee? Aljawab, jawabu ni kuwa liannahu wajada ad-du'a min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ni kuwa yeye alipata dua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Madalilu ala dhalik, ni ipi dalili juu ya hili? Amepokea Imamu Ahmad katika musnad wake na vile vile Ibn Hibban katika sahihi yake kwa sanad ambayo kwamba ni hasan. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa kijana cha Sayyidina Umar radhi Mwenyezi Mungu ziwaende wao, anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allahumma a'izza al-islama, ewe Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu, upatie ushindi Uislamu, biahabbi hadhaini ar-rajulaini ilaik, kwa mwenye kupendekeza kwa hao watu wawili kwako wewe, akimkusudia Abu Jahal bin Hisham na Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Lakini akawa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na dua ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni yenye kuegemea kwa Sayyidina Umar, akawa ni mwenye kupata hidaya na kuingia katika dini ya Uislamu. Ahbabana fillah, ama katika riwaya ya pili ya kusilimu kwake Sayyidina Umar radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, Ibn Abbas radhiallahu anhu alimuuliza Sayyidina Umar radhi Mwenyezi Mungu zimwendee, li ayi shay'in sumita al-Faruqa, ni kwa kitu gani wewe umeitwa kwa jina la Al-Faruq? Sayyidina Umar akawa ni mwenye kumwelezea na kuambia, anna Hamzata aslama qabli bi thalathati ayami, ni kuwa Hamza ameslimu kabla yangu kwa siku tatu. Thumma sharaha Allahu sadri lilislami, kisha akakunjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kifua changu kwa Uislamu, nikawa ni mwenye kuitamka kilma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fama fil ardi nasmatun, bas haikuwa katika mgongo wa ardhi roho yoyote ama nafsi yoyote ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yenye kupendekeza zaidi kwangu mimi kumliko bwana mtume alayhi salatu wasalam. Faqultu aina rasulullah, nikawa ni mwenye kuulizia yuko wapi bwana mtume, yuko wapi mtume wa Allah? Dada yangu akanijibu na kuniambia ya kwamba yuko katika nyumba ya Arqam, kijana cha Arqam, sehemu na ambayo kwamba iliyojulikana kama As-Safa. Basi Saidina Umar radhiallahu anhu akakata shauri kuelekea katika sehemu kama ile. Alipofika akapata Sayyidina Hamza pamoja na maswahaba wengine wamekaa katika nyumba kama ile, akawa ni mwenye kubisha hodi. Sasa watu walipomuona wakawa ni wenye kukusanyika kwa hofu. Hofu yao ikampelekea mpaka Sayyidina Hamza akawa ni mwenye kuuliza, malakum, mna nini nyie? Wakawa ni wenye kumjibu Sayyidina Hamza radhiallahu anhu, Umar, kwa kumwambia huyu ni Umar. Akatoka bwana mtume alayhi salatu wassalam, akawa ni mwenye kumshika makola Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akawa ni mwenye kumtingisha Sayyidina Umar radhi Mwenyezi Mungu zimwendee. Lakini Sayyidina Umar hakuweza kujimilikisha, akawa ni mwenye kuanguka katika magoti yake, ishara ya kuwa hajakuja kwa shari bali amekuja kwa kheri. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ma anta bimuntahin ya Umar, hukuwa wewe ni mwenye kukomeka ewe Umar, utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka lini? Sayyidina Umar akamjibu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa kutumia kilma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa sababu hiyo, fakabbara ahlu dari takbiratan sami'aha ahlu almasjidi, wakapiga takbira kwa furaha watu na ambao kwamba mama sahaba ambao kwamba walikuwa katika nyumba kama ile, takbira na ambao kwamba ilisikika mpaka katika msikiti kwa ile furaha na ambao kwamba walikuwa nayo kwa kusilimu Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Tuangalie ushujaa wa Sayyidina Umar radhi Mwenyezi Mungu zimwendee. Kwa muda mchache na ambao kwamba ameingia katika Uislamu, anamuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, alasna ala alhaqi in mutna wa in hayina, hatukuwa sisi ni wenye kuwa katika haki pale ambapo kwamba tutafishwa na pale ambapo kwamba tutauika. Alaisu ala albatili, hawakuwa wao Makuraishi wako katika batil? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu na kumwambia bala, kwani walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika kadha yake, innakum ala alhaqi, hakika yenu nyinyi mko katika haki, in muttum wa in hayitum, pale ambapo kwamba mtafishwa na pale ambapo kwamba mtahuika. Sayyidina Umar akamrudia tena Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, sasa ikiwa sisi tuko katika haki, fafima al-ikhtifa'u, basi ndanini huku kujificha? Kwa nini sisi tuwe ni wenye kujificha fil hali sisi tuko katika haki? Akaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ya kwamba walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye kwamba amekutumiliza wewe kwa haki, la takhrujanna, wallahi utatoka, utatoka ewe Rasulullah. Na kweli wakawa ni wenye kumtoa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika safu mbili, safu moja ikiongozwa na Sayyidina Hamza radhiallahu anhu na safu ya pili ikiongozwa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, wakaelekea mpaka katika Alkaaba, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fil hali Makuraishi ni wenye kuangalia wao wasijue la kuwafanya, kwani kati yao kuna mashujaa na ambao kwamba ni Sayyidina Hamza na Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Na hapa Sayyidina Umar anatuambia ya kwamba fasammani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama yawmaidhin al-Faruqa, basi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawa ni mwenye kuniamkulia mimi siku hiyo kwa jina la Al-Faruq. Hii ndiyo sababu Ya Sayyidina Umar kupewa jina la Al-Faruq, na akawa ni mwenye kufarakanisha Allah subhanahu wa ta'ala katika haki na batil. Mpaka hapa nitakoma kumpisha mwenzangu, na ni katika hali ya kutekeleza amri. Walihadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ahibati fillah, ama baada ya kusikia tukaelezewa ni namna gani ambavyo kwamba Sayyiduna Hamza amekwenda kusilimu, na tukaelezewa ni namna gani ambavyo kwamba Sayyiduna Umar amekwenda kusilimu. Na mimi insha Allah nitakuwa ni mwenye kuzungumzia alhijratu thaniyatu ila alhabashati, hijra ya pili kuelekea katika mji wa Habasha. Masahaba radhiyallahu anhum kuelekea kwa mara ya pili mpaka mji wa Habasha. Na ahibati fillah, tujiulize ya kuwa ma huwa sababu, sababu ya masahaba radhiyallahu anhum kuelekea katika mji wa Habasha kwa mara ya pili ilikuwa ni kwa sababu gani? Ndio ulama usiyar watuambia, huna adat Quraish ila ma kanat alayhi min at-ta'dhibi, hapa wamerudi Makuraish juu ya mambo ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya kutokamana na kuadhibu masahaba radhiallahu anhum. Ndio ulama usiyar watuambia, falamma raa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alipoona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitu gani ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekiona, ma asaba ashabahu min albalai, kile ambacho kwamba kinawakumba masahaba zake kutokamana na balaa, yale ambayo kwamba yanawasibu masahaba zake kutokamana na balaa, kutokamana na kuteswa na Makuraish. Sasa Mtume alivyoona mambo kama haya, adhina lahum bilhijrati ila alhabashati marratan thaniyatan, ndio Mtume akawapatia idhni masahaba radhiallahu anhum kugura kuelekea katika mji wa Habasha mara ya pili. Ahibati fillah, ikiwa masahaba radhiallahu anhum wamegura kwa mara ya pili kuelekea katika mji wa Habasha, sasa tujiulize walikuwa ni watu wangapi ambao kwamba wametoka katika hijra kama hii ya pili kuelekea katika mji wa Habasha? Ulama usiyar watuambia, wakana iddatu man kharaja fi hadhihi alhijrati min arrijali 83 rajula, na ilikuwa idadi ya wale ambao kwamba wametoka katika hijra kama hii ya pili kutokamana na wanaume 83 rajula, walikuwa ni wanaume 83. Hawa wanaume 83 ndio ambao kwamba wameweza kutoka katika hijra kama hii ya pili kuelekea katika mji wa Habasha. Na vile vile wakatuambia, wa minan nisai, na miongoni mwa wanawake 18 mraatan, walikuwa ni wanawake 18 peke yake. Sasa hawa wanaume 83 na hawa wanawake 18 ndio ambao kwamba wameweza kuelekea katika mji wa Habasha katika hijra kama hii ya pili. Sasa tena tujiulize swali ya kuwa, maana kila kitu lazima kiwe na kiongozi, ama kila kitu lazima kiwe na amiri ambaye kwamba amiri kama yule aweza kuongoza kitu kama kile. Sasa waman kana amiruhum, na ni nani ambaye kwamba alikuwa ni amiri ambaye kwamba alikuwa kiongoza msafara kama huu wa hijra ya pili kuelekea katika mji wa Habasha? Vile vile ulama usiyar watuambia, wakana amiruhum fi hadhihi alhijrati athaniyati Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na amira ambaye kwamba alikuwa akiongoza msafara kama hunu alikuwa ni Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Huyu ndiye ambaye kwamba amekuwa ni mwenye kuongoza msafara katika hijra kama hii ya pili, masahaba radhiyallahu anhum kuelekea katika mji wa Habasha. Ndio hapa ikaja kitu ambacho kwamba kinaitwa taaqubu Quraish limuhajirati alhabashati, kukalia noba kwa Makuraish kwa wenye kugura kuelekea katika mji wa Habasha. Ulama usiyar watuambia, falamma ra'at Quraish, walipoona hawa Makuraish anna ashaba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuwa hawa masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad aminu, hakika wamepata amani, watumaanu, na hakika wamepata utulivu, biardhi alhabashati, kwa ardhi ya Habasha, wa annahum, na kuwa hawa masahaba radhiyallahu anhum qad asabu biha daran, hakika wamepata katika mji wa Habasha wamepata nyumba, wastiqraran, na wamepata kutulia katika mji wa Habasha, wa husna jiwari minan Najashi, na wamepata ujirani mzuri kutokamana na mfalme kama huyu Najashi. Makuraish walivyoona mambo kama haya, itamaru fima bainahum, waliketi mitingi kati yao, na lengo na shabaha ya mitingi kama hii ni kuwa wa Makuraish an yab'athu ila Najashi wafdan minhum, ni kuwa wa Makuraish watume kwa mfalme Najashi wajumbe ambao kwamba ni mahodari wa kufitinisha, ili hawa wajumbe wakafitinishe kule kwa mfalme Najashi, lengo na shabaha fayaruddahum alaihim, ili mfalme Najashi awatoe masahaba radhiallahu anhum katika ardhi ya Habasha awaregeshe katika ardhi ya Makka. Taban ulama usiyar watuambia fakhtaru rajulaini jaldaini, wakawachagua watu wawili kama hawa wenye nguvu ya akili na wenye nguvu ya mwili, watu ambao kwamba ni mahodari wa kufitinisha, ili waende kwa mfalme Najashi waweze kufitinisha kule kwa mfalme Najashi, masahaba watolewe katika ardhi ya Habasha waregeshwe katika ardhi ya Makka. Wahuma, na watu wawili kama hawa ambao kwamba wamechaguliwa waende kwa mfalme Najashi ni Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abi Rabi'ata. Hawa watu wawili ndio ambao kwamba wamechaguliwa kuelekea katika mji wa Habasha ili wakafitinishe kule kwa mfalme Najashi, masahaba radhiallahu anhum watolewe waregeshwe katika ardhi ya Makka. Na Makuraish wakawapatia watu wawili kama hawa zawadi ili wampelekee mfalme Najashi. Ulama usiyar watuambia innahuma hadara ila Najashi, hawa watu wawili walihudhuria kwa mfalme Najashi, bimaana walifika kwa mfalme Najashi. Sasa walivyofika kwa mfalme Najashi, waqaddama lahu alhadaya, wakatanguliza ile tunu ambayo kwamba wamepatiwa na Makuraishi wampatie mfalme Najashi, wakampatia tunu kama hili mfalme Najashi. Thumma kallamahu, kisha watu wawili kama hawa wakamnenesha mfalme Najashi, wakamwambia ayuha almaliku, ewe mfalme, innahu qad dhawa ila baladika minna ghilmanun sufahaun, wakamwambia mfalme ya kuwa innahu qad dhawa ila baladika minna ghilmanun sufahaun, hakika wamekusanyika kwa mji wako kati yetu sisi vijana ambao kwamba ni wauni. Vijana ambao kwamba wamekusanyika katika mji wako ni vijana ambao kwamba ni wauni. Vijana kama hawa faraku dina qaumihim, wamefarikiana na dini ya watu wao. Walam yadkhulu fi dinika, na wala vijana kama hawa hawakuingia katika dini yako. Wajau bidinin ibtada'uhu, na vijana kama hawa wamekuja na dini ambayo kwamba wamekuwa ni wenye kuizua wao wenyewe hiyo dini. La naarifuhu nahnu wala anta, sisi hiyo dini hatuijui wala wewe huijui. Na vijana wawili kama hawa ambao kwamba wametumwa na Makuraish kwa mfalme Najashi, wakamwambia ya kuwa waqad ba'athana ilayka fihim ashrafu qaumihim, na hakika wametutuma sisi tuje kwako wewe wale watukufu wa watu wao, min abaihim, kutokamana na mababa zao, wa a'mamihim, na maammi zao, wa ashairihim, na jamaa zao. Lengo na shabaha ni wewe mfalme, litaruddahum ilaihim, uwachukue watu kama hawa uwaregeshe katika kule walikotoka. Taban mfalme Najashi baada ya kusikia maneno kama haya, kama wanavyotuelezea ulama usiyara, tuambia faghadhiba an-Najashi, huyu mfalme Najashi akakasirika baada ya kusikia maneno kama haya ambayo kwamba ameelezewa na vijana kama hawa ambao kwamba wametumwa na Makuraish waje kwake, maneno ambayo kwamba wanasema vijana kama hawa, waja'u bidinin ibtada'uhu la na'rifuhu nahnu wala anta. Ndio mfalme Najashi akakasirika na maneno kama haya. Ulama usiyara tuambia wa aba an yaqbala kalamahum, lakini mfalme Najashi akakataa kabisa kukubali maneno yao, maneno kama haya ambayo kwamba tumekwenda kuyasoma, waja'u bidinin ibtada'uhu la na'rifuhu nahnu wala anta. Mfalme Najashi akakataa kabisa kuyakubali maneno kama haya. Wahalafa, na mfalme Najashi kama huyu, ulama usiyara tuambia wahalafa alla yusallima man laja ilayhi wa ila biladihi, na akaapa kuwa atomsalimisha mtu yeyote yule ambaye kwamba amemkimbilia yeye na amekimbia kwa mji wake, hata yad'uhum, mpaka waite wao masahaba radhiallahu anhum, fayasalahum, awaulize wao masahaba radhiallahu anhum, amma yaqulu hadhani fi amrihim, juu ya mambo ambayo kwamba wasema hawa watu wawili ambao kwamba wametumwa na Makuraish katika mambo yao, je, haya maneno ni ya kweli? Waja'u bidinin ibtada'uhu la na'rifuhu nahnu wala anta, haya maneno ni ya kweli? Ndio hapa ikaja kitu inaitwa ihdharu najashi lilmuslimina wa sualuhum, kuhudhurisha mfalme Najashi Waislamu na kuwauliza maswali. Ulama usiyar watuambia wa arsala an-Najashi ila ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyo mfalme Najashi akatuma kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fadaahum, akawaita masahaba radhiallahu anhum. Taban masahaba radhiallahu anhum fahadharu, wakahudhuria kwa mfalme Najashi. Baada ya kuhudhuria kwa mfalme Najashi, faqala lahum an-Najashi, huyo mfalme Najashi akawaambia masahaba radhiallahu anhu, ma hadha ad-dinu, ni dini gani hini, alladhi qad faraqtum fihi qaumakum, ambapo kwamba mmefarikiana ndani yake na watu wenu, walam tadkhulu fi dini, na wala mkuingia katika dini yangu, wala dini ahadin min almilali, wala dini yoyote katika mila zilizoko. Hebu niambieni, hii ni dini gani ambayo kwamba mmefarikiana ndani yake na watu wenu, na wala mkuingia katika dini yangu, wala dini yoyote ambayo kwamba katika mila zilizoko. Ulama usiyar watuambia Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamjibu mfalme kama huyu, akamwambia ya kuwa ayuha almaliku, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliyatin, sisi tulikuwa ni watu wakati wa zama za ujahiliya. Tulikuwa ni watu sampuli gani? Naabudu al-asnama, tulikuwa tukiabudu masanamu. Wa naakulu al-maitata, na tukila mfu. Wa nati al-fawahisha, na tulikuwa tukileta machafu, bimaana tulikuwa tukifanya zinaa. Wa naqta'u al-arhama, na tulikuwa tukikata uzao. Wa nusi'u al-jiwara, na tulikuwa Tukifanya ovu jirani. Wa yaakulu alqawiyu minna adh-dha'ifa, na yule mwenye nguvu kati yetu sisi alikuwa akimla yule dhaif, bimaana yule mwenye nguvu kati yetu sisi alikuwa akimdhulumu yule ambaye kwamba ni dhaif. Fakunna ala dhalika, basi sisi tumekuwa juu ya hilo. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatimiliza kwetu sisi mtume miongoni mwetu sisi. Naarifu nasabahu wa sidqa, twajua nasaba yake na ukweli wake. Wa amanatahu wa afafa, na twajua uaminifu wake na kujichunga kwake. Fadaana ila Allahi, mtume kama huyu akatuita sisi ama akatulingania sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Linuwahidahu wa na'budahu, ili tumpokeshe yeye Allah subhanahu wa ta'ala na tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa abauna min dunihi, na tuvue yote ambayo kwamba tulikuwa tukiabudu sisi na mababa zetu pasina Allah subhanahu wa ta'ala. Min alhijarati wal awthani, kutokamana na mawe na masanamu. Wa amarana, na mtume kama huyu akatuamrisha sisi bisidqi alhadithi, kwa ukweli wa maneno, wa adai alamanati, na kutekeleza amana, wa silati rahimi, na kuunga udugu, wa husni aljiwari, na kufanya uzuri ujirani. Wanahana, na mtume kama huyu katukataza sisi anil fawahishi, kutokamana na machafu, wa kauli zuri, na kuzungumza mazungumzo ya urongo, wa akli mali yatimi, na kula mali ya mayatima. Wa amarana, na akatuamrisha mtume kama huyu an na'budu Allah wahda, kuwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la nushirika bihi shay'a, tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Na akaendelea Sayyiduna Jaafar kumwelezea mfalme Najashi kama huyu, akamwambia wa amarana bisalati, na mtume kama huyu katuamrisha na sala, wa zakati, na zaka. Fasaddaqnahu, tukamsadikisha yeye mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amanna bihi, na tukamwamini yeye mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wattaba'nahu, tukamfuata yeye mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala ma jaa bihi min Allah, juu ya yale ambayo kwamba amekuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'abadna Allah wahda, tukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Falam nushrik bihi shay'a, na tukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Waharramna ma harrama alaina, na tukaharamisha yale ambayo kwamba ametuharamishia. Wa ahlalna ma ahalla lana, na tukahalalisha yale ambayo kwamba ametuhalalishia. Sasa baada ya kufanya mambo kama haya, tukaacha yale ambayo kwamba tulikuwa tukiyafata, tukamfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faada alaina qaumuna, ndio hawa watu wetu wakatufanyia uadui, wakawa ni wenye kutufanyia uadui. Faadhabuna, wakawa ni wenye kutuadhibu. Wafatatuna an dinina, wakawa ni wenye kutufitinisha na dini yetu. Liyarudduna ila ibadati al-awthani, lengo na shabaha ili waturudishe katika ile ibada ya kuabudu masanamu. Sasa Sayyiduna Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamwambia mfalme ya kuwa falamma qaharuna, basi walipotutendesha nguvu sisi, wadhalamuna, na wakatudhulumu sisi, wahalu bainana wa baina dinina, na wakaweka kizuizi kati yetu sisi na dini yetu. Kharajna ila biladika, tumetoka kwa mji wako. Wakhtarnaka ala man siwaka, na tumekuchagua wewe juu ya asiyekuwa wewe, bimaana wafalme wote katika ulimwengu tumewaacha, tumekufata wewe mfalme Najashi. Waraghibna fi jiwarika, na tukakuwa na raghba katika ujirani wako. Warajauna alla nudhlama indaka ayuha almaliku, na tukatarajia kuwa tusidhulumiwe mbele yako ewe mfalme. Sasa mfalme Najashi baada ya kusikia maneno kama haya ambayo kwamba ameambiwa na Sayyiduna Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akamuuliza mfalme, akamuuliza Sayyiduna Jaafar ya kuwa je, kuna kitu chochote ambacho kwamba amekuja nacho huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akamwambia naam, ndio. Mfalme Najashi akamwambia nisomee. Sayyiduna Jaafar akamsomea mwanzo mwanzo mwa suratu Maryam. Sasa je, ni hali gani ambayo kwamba amekuwa ni mwenye kuhisi huyo mfalme Najashi baada ya kusomewa ayati kama hizi? Ulama usiyar watuambia baada ya kusikia ayati kama hizi mfalme kama huyu fabaka Najashiyu, akalia sana mfalme kama huyu, akalia sana mfalme Najashi, hatta khadhallat lihiyatuhu, mpaka zile ndevu zake zikaroa machozi. Na si huyu tu aliyelia peke yake, la bal ulama usiyar watuambia fabakat asaqifatuhu, vile vile wale maaskofu wake ama wale watu wake wakalia, hata akhdhalu lihahum, mpaka zile ndevu zao zikaloa machozi, zile ndevu zao zikaroa machozi. Sasa mfalme Najashi akamwambia ama akasema mfalme Najashi kuwa inna hadha walladhi jaa bihi Musa, hakika ya haya ambayo kwamba yamesomwa na yale ambayo kwamba amekuja nayo Musa, la yakhruju min mishkatin wahidatin, yatoka katika mkondo mmoja, bimaana vitu viwili kama hivi ni asli moja, ni kitu kimoja. Alafu akawaelekea wale watu wawili ambao kwamba wametumwa na Makuraish waje kwa mfalme Najashi, lengo na Shabani kufitinisha ili masahaba radhiallahu anhum watolewe katika ardhi ya Habasha waregeshwe katika ardhi ya Makka, ambaye kwamba ni Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abi Rabi'ata. Akawaambia intaliqa, ondokeni, fa wallahi la uslimuhum ilaykuma abada, wallahi siwezi nikawasalimisha hao kwenu nyinyi milele, maadamu wako katika himaya yangu, maadamu wako katika mikono yangu, maadamu wako katika ardhi yangu, siwezi nikawasalimisha kwenu nyinyi hawa. Wala yukaduna, wala watu kama hawa hawawezi kufanyiwa vitimbi. Taban watu kama hawa wakaenda zao. Kisha akawaambia masahaba radhiallahu anhum ya kuwa idhhabu fa antum suyumun bi ardhi, nendeni basi hakika yenu nyinyi ni suyum katika ardhi yangu. Na asuyum, ulama usiyar watuambia katika lugha ya Habasha wanasema asuyum alaminuna bilisani alhabashati, ni wale wenye kusalimika na ndimi za ardhi ya Habasha. Na mfalme kama huyu akatamka kilima kama hiki, masabbakum gharima, masabbakum gharima, masabbakum gharima. Akatamka mara tatu, akasema, akawaambia masahaba, masabbakum gharima, yule ambaye kwamba atawatukana nyinyi atakuwa na gharama. Masabbakum gharima, yule ambaye kwamba atawatukana nyinyi atakuwa na gharama. Masabbakum gharima, yule ambaye kwamba atawatukana nyinyi atakuwa na gharama. Insha Allah, kwa mengine machache tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah sasa tupate taaliq kutoka kwa Sayyid al-Ustadh Muhammad Badawi, kisha Ustadh Aziz kalada atupatie kalimatu shukri na barnamiji ya kesho na kesho kutwa wa hakadha inshallah. Bila kuchelewesha wakati tumpe na Sayyid atutilie taaliq inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah, kwa hakika hakuna hahitaji taaliki. Mashallah, watoto wamesoma vizuri, Mwenyezi Mungu awafikie zaidi.
awafungulie ilmu wa ulama alamilina inshallah. Lakini kilma ni kuonesha Uislamu. Uislamu hausimami mpaka kwa watu kushikamana na haki, kwa sababu yote haya yanayoelezwa ni asirau baina alhaqi walbatili. Yote haya ni mapambano yaliyopambanwa baina ya haki na batil. Na siku zote batil huwa na nguvu, siku zote bidayatul amri, batil huwa na nguvu. Batil hukosa nguvu ikipatikana haki. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala asema waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Sema haki imekuja. Wakati aliposimama akaslimu Sayyidina Umar, akaslimu Sayyidina Hamza, na wakaslimu wakaslimu wakaslimu, wakaushika Uislamu kwa matendo, kwa mali yao na nafsi zao. Haki na batili ikaondoka. Wazahaka albatil ay zala wa mahalla, batili huondoka na batili huzimika, lakini ikipatikana nini? Haki. Siku zote haki ndio inaondoa batil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya hiyo, itakuwa imeingia katika fahamu yangu katika sura Al-Mu'minuna, asema wanakdhifu bilhaqi wanakdhifu bal nakdhifu ndio bilhaqi ala albatil fa idha huwa zahiqun, naam, walakum alwailu mimma tasifun. Tutaka hini twaigonga batil kwa haki, wanakdhifu bal nakdhifu bilhaqi ala albatil, sio fayadmaghuhu. Mwenyezi Mungu asema fayadmaghuhu, ile haki huigonga. Mwenyezi Mungu asema tuigonga batil kwa haki, kisha ile haki ikafanya nini? Ikaivunja ubongo wa batil. Batili ikatolewa ubongo wake. Unajua mtu ashakutolewa ubongo, ukishakupigwa ubongo wako wewe ukakwisha, si mwanadamu tena. Na batili ikishakupigwa, kumalizwa na kuumizwa na kutolewa ubongo wake, kwisha. Na siku zote na mpaka ila yaumil qiyama, sirau baina alhaqi walbatili ni sunnatul kauni. Ndio na ndio kaona leo endelea mengi yanayofanyika katika ulimwengu ni mapambano, ni vita baina haki na batil. Lakini leo watu wa haki tumelala. Sisi leo watu wa haki tumelala, watu wa batili wameifikisha. Ahlul batili awsalu batilahum ala ma yanbaghi an yasila alhaq. Watu wa haki wamefikisha batili yao katika pahala ambapo kwamba yastahiki ifike haki. Leo batili imeenea, batili imeenea na yatangazwa katika kila matangazo, alama na nini zote zatangaza, fungua TV, ukisoma gazeti, ukiangalia michoro na nini, kinachokupita, unachokiona, unachokisikia, zote zalingania katika batil. Lakini haki iko wapi? Haki imelala. Na zamani ilipokuwa hakuna muuminuna, Mwenyezi Mungu mwenyewe alikitetea haki. Zamani maanake watu wauliza swala, kwa nini Alkaba Mwenyezi Mungu alinusuru mwenyewe, mbona sasa watu hupigwa huchapwa kama ndugu zetu Falastini? Ula kichapo kweli na limuuminuna. Zamani alikuwa hakuna muuminuna, Mwenyezi Mungu akasimama na haki akaiokoa Alkaba kwa sababu alikuwa hakuna muumini. Lakini leo waumini wako ni mpaka usimame na haki. Muumini si kuswali wala kufunga wala kutoa zaka wala kukaa msikitini masaa 24 na tasbihi. Kwa kuwa ndio haki. Haki ni usimame utetee haki. Mwenyezi Mungu asemaje Subhanahu wa Ta'ala? Wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, Ni haki juu letu kuwatetea wenye imani, lakini wenye imani ni wale in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Mwenyezi Mungu asema mkimtetea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hijra yote ni kuoneshwa namna gani watu waliosimama na haki, watu wakaitetea dini na dini mpaka ikatufikia sisi. Leo dini yapotea, dini leo yatoka kidogo kidogo, yarudi, itarudi kama alivyosema Mtume sallama, bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba tuba lilghurabai. Uislamu ulianza ni mgeni mgeni moja moja kusilimu, na hivyo hivyo Uislamu moja moja hutoka, utarudi we mgeni. Lakini furaha ni kwa wale wageni, wale ambao kwamba tahuisha, yuhyuna ma afsada nnas, watahuisha yale mambo ambayo watu wameharibu. Kuhuisha moja ni hini, ziswa kama hizi ni kutuamsha, tahyij liliman, kuiamsha ile imani iliyolala. Ule moto umefifia, sasa utotoe ule moto wake upate nguvu, ndio imani. Na kadhalika kuwataka watoto namna gani madrasa wafundishwa hizi, na wakenda majumbani wajue ya kuwa Uislamu tumeupata kwa shida na taabu. Inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamshe, atuzundushe, atujalie tuwe ni humati lilislam. Inshallah taala tuwe ni watu wenye kuhami Uislamu na tuwe ni watu wenye kushika Uislamu kwa matendo yetu, kwa maneno yetu, tutoe kila chetu, mali yetu, nafsi zetu, na moja kutembea hizi zote ni katika namna gani kuhami Uislamu. Na inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni watu ambao kwamba wenye kusimama katika hayati yao ya dunia kutetea Uislamu, na tukiondoka tuondoke tukiwa ni watu ambao kwamba wenye kuandikwa katika diwani salihina. Inshallah taala limetekeleza amri hapa shekhe letu, baraka yetu, atumalizie hata kama ni kilima kidogo inshallah taala.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana tena katika siku ya leo. Dori hili tulianza Masjid Yusufu Jimba, jana tukawa Nur Sita, na leo tuko hapa, na kesho insha Allah taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakuwa Masjid Quba Total Bay, Jumanne tutakuwa Salihina, Jumatano tutamaliza Daru Tauhid. Makubaliano haya tuliyafanya tangu mwaka jana, tukaweza kufanya dori kama hizi kwa sababu tulikaa tukafikiria sana. Mambo haya hayakuanza mwaka jana, lakini walimu ambao kwamba tunao walikuwa wakilemelewa zaidi sana kuja huku mashambani, wakawa wanakomea Salihina, Daru Tauhid, wakirudi Watamu. Tukaweza kushauriana na Ustadh Yusuf jambo hili na tulilete na huu upande huku, tukawahi kushauri misikiti yote tukaweza kukubaliana. Tuwashukuru sana wazee ambao kwamba wanasimamia walimu ambao kwamba wanasimamia sehemu hizi za huku kuanzia tangu Masjid Yusufu mpaka kurudi Quba mpaka Salihina. Na mambo haya ni mambo ambayo kwamba wavulana wetu watakana wasimame nayo sana na wajue huu ni mwaka gani. Wavulana wengi ambao kwamba hawako katika madaris wanakwenda na maji, kwa sababu mambo haya hawana habari nayo kabisa. Wao wajua mambo ya Disemba tu, mwaka wa Disemba ukifika utaremka baharini, wanawake na waume kwenda kuvuta mabangi na kunua tembo na kadhalika. Kwa hivi mambo haya walimu walipokaa kuyaleta mambo kama haya ni kwamba tuyate yale tuweze kushikamana na haya. Na tuwashukuru sana katika misikiti kama hii kuweza kukubaliana. Misikiti iliyoko ndani ya Watamu yote ni 17. Na Uislamu atakana tuijue misikiti kama hii. Lakini tuwashukuru kwa sababu misikiti hii ambayo kwamba tuzunguka kueleza haya tumekubaliana, lakini kuna baadhi ya misikiti haya mambo haya hawayatambui kabisa. Na leo waingia kuleta mambo kama haya watakutoa.
Yote nini? Ni kutokufahamu Uislamu na kutojua bid'a nini na isiyokuwa bid'a nini. Hii bid'a watu waizungumza tu, lakini hawaifahamu bid'a nini. Mambo kama haya ambapo kwamba atajwa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawe yatakuwa ni bid'a, yatilika akilini, kunakuwa na ikhtilafu kubwa sana. Lakini Ustadh Muhammad kuna neno alisema, waangalieni hawa wakiturudi watarudiwa. Hivi sasa wanakuwa khitalifiana wao wenyewe kwenyewe, mambo walioleta wenyewe katika kuswali, mambo katika kusoma, wankuwa wenyewe kwa wenyewe watolea na makosa. Ukiingia katika YouTube utaona mambo kama haya. Wangetikana makundi mawili hivi sasa, wengine wajiita bid'a, wengine wajiita tasawuf, wajiita nini? Salafi. Hao walikuwa kundi moja, sasa wengine wajiita salafi, wengine bado wako katika mawahabi. Ni wale aliyosema Ustadh Muhammad kwamba hawa wakiturudi watarudia. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kumaliza duri hili, na Mwenyezi Mungu wanafunzi azidi kuwapa fahamu, awape ilmu, washikamane na mambo kama haya, na hatutaacha kumpea dua Ustadh Yusuf kwa sababu amfanya juhudi kubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu, Mwenyezi Mungu akuzidishe siha, akuzidishe fasaha Ustadh Yusuf. Wa ila hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Tuomba habibu atupe dua inshallah.
Kuna mtoto wake alikufa juzi, huyo ustadhi, mtoto wake juzi alikufa akazikwa Tanzania. Nataka dua.
Inshallah tumkumbushe hapa na Alhabibi kwamba Ustadh Ali alifiliwa na mwanawe Tanzania. Kwa hivi tumkumbuke kwa dua, tusomeni qul huwallahu 11, tumwombee Mwenyezi Mungu inshallah taala. Wala hadrati Nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم واحد الله الصمد لم يلد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. اللهم صل ثواب ما قرأنا نور ما تلونا إلى روح سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم بأمثلين عباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وأخواننا وأخواتنا وأمامنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدنا وصرنا وصهارنا ومحابنا ولودنا وديابائنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأحسن إلينا ومن أحاط في شبكة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى الروح خاصة. اللهم صل إليهم ثواب ذلك، اللهم صل إليهم ثواب ذلك، اللهم صل إليهم ذلك، واجعل ثواب ذلك في دار جميع النار، وعتق الله وفاق الله في الله وارحمه، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وإليك في العين من أبي عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة. ما أنت له أهل ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، غفور حليم جواد كريم غفور رحيم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.